Abi Abdillahi Jabir ibn Abdillahi al-Ansari radhiyallahu anhuma qala, amesema kunna ma'an nabiyyi sallallahu alayhi wasallam fi ghazatin, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mojawapo ya vita. Fi ghazatin, katika.
Mojawapo ya vita.
Faqala, akasema Mtume, inna bil madinati la rijalan, hakika Madina kuna watu. Masirtum masiran, hamwendi mwendo wowote. Wala qata'tum wadiyan, wala hamvuki bonde lolote. Illa kanu ma'akum, ila wanakuwa pamoja nanyi. Habasahumul maradhu, yamewazuia maradhi tu. Sawa. Inna bil madinati la rijala, hakika Madina kuna watu. Masirtum masiran, hamwendi mwendo wowote. Wala qata'tum wadiyan, wala hamkati bonde lolote. Illa kanu, ila wanakuwa hao, maakum, pamoja nanyi, isipokuwa habasahumul maradhu, yamewazuia wao maradhi. Wa fi riwaya, na katika mapokezi, illa sharikukum, ndio isipokuwa wanashirikiana nanyi fil ajiri, katika malipo. Wache wache, sawa, tumeelewana eh? Aya, hii hadithi nyingine inayozungumzia kwamba innamal a'malu wa innama likulli mri'in, kwamba wako katika vita huko maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema na wenzenu wako Madina pia wako vitani. Kwa nini? Ni maradhi tu, lakini nia zao ziko pamoja nasi hapa. Ni nini? Ni maradhi, lakini nia zao ziko huko. Kwa hiyo hamfanyi chochote isipokuwa mko nao tena katika malipo, kwa sababu nia zao ziko huku. Ndio pale tunaposema tengeneza nia yako eh? Haya, hadithi imeeleweka hiyo? Sirudii mimi, nakwenda mbele kwa sababu naongea na watu wazima. Haraka haraka tumechelewa. Hadithi nyingine anasema warawahu al-Bukhari an Anasin, na maipokeayo Bukhari kutoka kwa Anas radhiyallahu anhu qala, amesema raja'na min ghazwati Tabuka. Raja'na, tumerejea kutoka ghazwati Tabuk, ma'an nabii sallallahu alayhi wasallama, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqala, akasema inna aqwaman bil madinati, hakika watu fulani wako Madina huko, khalfana, nyuma yetu, yani hatuko nao hapa eh? Lakini ma salakna shi'ban, hatukupita njia yoyote. Shi'b mara nyingi inakuwa viunga eh? Kama mtaa hivi, eneo, sawa. Kwa hiyo hatukupita eneo lolote, njia yoyote, kiunga chochote, unaweza kufasiri, msije gombana eh? Wala wadian, wala bonde lolote, ila wahum maana fihi, ila wao wako pamoja nasi ndani yake eh? Habasahumul udhuru, umewazuia wao udhuru tu, lakini hatufanyi chochote kifanyikacho, hatupiti popote ila wako na sisi. Kwa nini? Kwa sababu ya nia zao. Udhuru ndo umewazuia eh? Na kwenda mi wa an Abi Yazida Ma'ni ibn Yazida ibn al-Akhnasi radhiyallahu anhum, hawa wote watatu hawa.
Ndio. Radhiallahu anhu.
Wa huwa, huyo Abi Yazida ambaye ni Ma'ni eh? Wa abuhu, na baba yake huyo Yazidi eh?
Wajadduhu, na babu yake huyo Al-Akhnasi. Hawa sahabiyuna, wote ni maswahaba, walipata bahati. Baba, mwana, babu, wote watatu walikuwa maswahaba wa Mtume Muhammad. Bahati si bahati hiyo? Sisi huku acha kuwa maswahaba, kupata baba, babu, wote Waislamu kazi. Na kama mtapata watatu, wanne, watano tu, sawa, kuvuka mpaka 10 wote Waislamu saidi, mtu atoka Njinjo huko. Na ukitaka kujua wewe angalia majina yanavyoanza kuharibika tu. Afadhali mie mwenzenu kidogo mimi navutavuta majina. Walidi ibn Alhadi ibn Umara, ibn Salim ibn Uthman ibn Abdurrahman ibn Abdallah, majina yangu hayo. Ibn Uthmani tena hapo sasa Pongwa kawa yanavurugika huko. Sasa wakina Pongwa kwamba Allahu aalam, Lakini wote walikuwa Waislamu. Yale yalikuwa ni majina ya kazi. Majina Walikuwa wachungaji.
Ya kazi.
Kwa hiyo Kawambwa ilikuwa mchungaji na ni kazi yake kusimamia. Walitaka kutamka neno kawamu ikashindikana, ndio ikaangukia Kawambwa. Msalim Muhammad. Karibuni maji, nimesahau kuwakaribisha. Sawa sawa. Sasa hawa mabwana hawa wenzetu wamepata bahati, maswahaba hawa wote. Unaona jina wa an abi Yazida wa mal mani lahu min as-sarfi al-alamia wa waznul fi'li. Sawa. Yazida ma'an ibn Yazid ibn al-Akhnasi radhiyallahu anhum wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyuna, ndio. Na yeye huyo na babake na babu yake sahabiyuna, ni masahaba. Qala, amesema Abu Yazid, kana abi Yazidu, alikuwa baba yangu huyo Yazidu. Akhraja dananiran, ametoa kitita cha fedha, yatasaddaqu biha, alichokusudia kutoa sadaka. Fawadhaaha inda rajulin, akakiweka kwa mtu, hakumpa, kakiweka. Sasa si yule mtu alikuwa kalala au vipi, akiibuka akutane nacho. Fil masjidi, msikitini. Fajitu, nikaja mimi, fa akhadhtuha, nikakichukua. Fa ataituhu biha, nikampa yeye kwacho. Umeelewa? Fakala, akasema baba, wallahi na apa kwa Mwenyezi Mungu, ma iyaka aratu, si wewe niliyokukusudia. Umeelewa? Fakhasamtuhu, tukabishana, ila rasulillahi, mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ili tupate haki. Ulivyofanya sivyo, umefanya ndivyo, vurugu. Fakala, Mtume akasema, laka, wewe, maana waita ya Yazidu, unapata ulichokinuia. Walaka, na wewe, ma akhadhta ya Manu, ulichokichukua ni halali yako. Tumeelewana? Wewe ulichokitoa umepata, na wewe ulichokichukua umepata. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii pia inaelezea nia njema. Na mapana yake kiufupi kwamba kuna mtu anasema mimi nitampaje huyu? Huyu mlevi huyu. Wewe wakati ukimpa nia yako inakuwa nini? Si akale. Akienda kulewa ni yeye mwenyewe. Tumeelewana? Sadaka au chochote kinaangaliwa kwa nia ya mtoaji, sio nia ya mpokeaji. Watu leo wanatafuta wa kuwapa. Bwana itakuwaje?
Watu wangu wengine, mimi nia yangu kusaidia. Innama nut'imukum liwajhillah. Sasa hii unampa Muislamu, unampa kafiri, unampa mlevi, unampa mwizi, sio kazi yako. Maadamu ni nafsi. Ikiwa ndege yule nikimpa anapata, itakuwa mtu. Umenielewa vizuri wewe? Vizuri kumpa Muislamu mwenzio vizuri sana, lakini kutoa anapewa yoyote. Anapewa yoyote. Kwa sababu khairia iko hapa, khairun nasi anfa'uhum. Mmeiona hadithi eh? Khairun nasi anfa'uhum au khairun nasi anfa'uhum lilmu'minina. Kuna baadhi ya watu wanaukata mapanga Uislamu hawajui hadithi kama hizo. We madamu ni Muislamu unataka khairia, nufaisha watu tu, imani zao waachie Mungu. Kama unataka kujenga mabarabara, jengea watu. Unataka kujenga majumba, jengea watu. Unataka kutoa misaada ya dawa, toa wakupa watu. Kwa sababu Mungu mwenyewe ndo kawaleta. Na Mungu pamoja na yote, pamoja na kumshirikisha na kumuudhi na kuvaa kila kitu, anawapa au hawapi? Anawapa tena, anawapa kweli kweli. Jitu linafanya mambo ya ovyo hapo, akina asubuhi limeshiba na lina hela bado. Nani katoa? Sayyidina Ibrahim. Ibrahim ule alosema rabbi ja'al hadha baladan aminan warzuq ahlahu minas thamarati man amana. Mungu ambaye wewe wa man kafara fa umatti'uhu, nitamstarehesha, thumma altaruhu ila adhabi, akija kwangu huko ndo nitamwadhibu, lakini duniani fa umatti'uhu, yako yangu. Saidi huyo hapo. Huyo hapo yupo anasoma. Mmenielewa vizuri eh? Katika kutoa, wewe toa wape wote tu, Waislamu na sio Waislamu. Labda kwa nini ukitaka nini unaweza kuwazidishia Waislamu vizuri kidogo, unawazidishia zidishia. Lakini katika manufaa wewe nufaisha watu wote tu. Khairun nasi anfa'uhum linnasi, sawa. Na maanake ukitaka kupata tabu kwanza kubagua, unajikosesha tabu bure, unajitia tabu bure, kwa sababu aliowaumba mwenyewe anawapa. Siku moja niliwapa kile kisa, tulikuwa tunatoka Maulidini sisi na shekhe wetu Sheikh Muhammad bin Ayub. Kufika njiani usiku mwingi, akatusimamisha mlevi barabarani kwenye pori, anatusimamisha. Tulikuwa na gari Land Rover ya mzee mmoja, mzee anaitwa Zuberi Nyundo, Mungu amrahamu naye. Sawa eh? Babu yake yule marehemu Abu tulikuwa naye hapa, babu yake mzaa mama. Unamkumbuka Abu? Abu Muhammad Bakari, tulisoma naye sana. Na wewe unakumbuka? Basi akatusimamisha, driver akataka, akaambia Sheikh Muhammad ambaye simama. Akasimama akaja. Kalewa njinja njinja, jamani mnaenda mjini? Bae ndio naenda mjini. Nichukueni na mimi. Mzee mmoja simtaji jina, alikuwa, wewe umelewa. Sheikh akamwambia mwache aingie. Akaingia mlevi ta. Kuingia ndani kumbe kuna Muhammad Ayubu. Alhamdulillah. Neema kubwa hii. Anafuta bongo yake. Na msajili walevi wanapenda kupangusa uso. Akaambia mnisamee tu na mmefanya jambo kubwa, mngeniacha huku ningeliwa na simba mngepata tabu bure. Kwa sababu ya ulevi wangu. Huyo anaokuambieni nyinyi mtuambie sisi tusilewe, ndio anaotupa riziki tunakwenda kulewa. Mama Daibu akasema mmesikia mawaidha hayo? Yaani yule anaokuambieni nyinyi mtuambie sisi tusi, yule si ndio anakuambieni Mungu, mtukataze sisi tusilewe. Cha ajabu mwenzenu anawazunguka anatupa hela sisi tunaenda kulewa. Hamjaelewa? Sheikh anasema waambie hao walitaka kukuacha.
Ambia hujawasomesha hao bado hawa. Kenda katuchamba mpaka tunafika mlevi yule mbele ya mjanja wetu. Mmeelewa? Sasa kuna baadhi ya vitu wewe usijitie tabu, fanya, usitafute hikma, wakati mwingine usitafute nini. Umeelewa? Ukimwona mtu kama vile Huseni mpe, wewe toa tu. Innamal a'malu, akienda kuzini atajua yeye mwenyewe. Sawa? Akienda kuiba atajua wewe, mpe tu, kwa sababu nia yako ni wewe. Alhadiya biqadri muhdiha la muhdala. Sawa? Ngoja nikusomeni kisiwa kingine. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wadhuha wal layli idha saja ma waddaka rabbuka wama qala walal akhiratu khairun laka minal ula wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda alam yajidka yatiman faawa wa wajadaka dhallan fahada wa wajadaka ailan faaghna. Hapo fa amma al-yatima fala taqhar wa amma as-sa'ila fala tanhar. Unajua kwa nini wa amma sa'ila fala tanhar? Na ama mwenye kuomba usimkemee. Sababu nuzuli ya kipande hicho, alikuja mtu njinja njinja, ana haja mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaomba. Mtume akawa naye hana kitu, lakini alikuwa na maswahaba, akamwambia mwenye nacho ampe huyu. Mwenye nacho akampa ima kikasha cha tende au yule bwana akaondoka nacho, kaenda nacho sokoni, kaenda kukiuza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapita na watu wake, wakamuona yule bwana yule anauza pale lakini wasimjue, wasimwambie kitu. Siku ya pili kaja tena, anaomba tena. Mtume anamuuliza, wewe ni asailun anta am bai'un, ni kiombi au mchuuzi? Ni kiombi au? Kabla hajajibu yule mtu inakuja kwa amma saila, mwenye kuomba usimfatefate, unacho mpe. Anaambiwa nani hapa? Uwe kifurufuru nani? Uanze kupekua pekua na miwani yako hiyo. Mnanielewa? Wa amma saila fala tanhar, sababu yake nuzuli ni hiyo. Anamuuliza asailun anta ambai'un ya hadha, we ni kiombi au mchuuzi unakuja kutuombea sisi hapa, kutuomba kisha unaenda kuuza huko? Mungu akamwambia hiyo sio kazi yako, unacho mpe yeye mwenyewe atajijua huko mbele ya safari. Wewe tengeza nia yako kwa kumpa. Leo hatupeani bwana kwa kuchunguzana next itakuwaje. Unaanza kumpangia mtu masharti, nakupa lakini angalia hii usiende, angalia acha. Umeelewa? Kwa sababu ukianza kumpa masharti yale ndio mwanzo sasa kuleta ile mani ya sadakati, na Mungu anakataza Wala tamunnu sadakatikum, msianze kusembulia sembulie. Umempa kofia akienda kuuza atajua mwenyewe, akivaa mwachie mwenyewe, madamu ni ishakuwa yake, ikishakuwa mikononi ishakuwa ni nani yake yeye. We utamwambia tu nenda, lakini sio tena simpi bwana, mimi nikimpa yule aenda kugawa. Kama mimi watu wangekuwa wananinyima mimi sasa hivi unanipa 10,000 hapa hapa naigawa hapa hapa inaishi. Saidi anakasirikaga siku nyingine. Saidi alikuwa mjinga yule, naona uso wake unakuwa wekundu. Mtu anakuja tu na milioni, kabla ya masaa mawili ile milioni vaje zimeisha. Kama yeye zimeisha, umechukua wenyewe. Ingekuwa zangu ningekula, lakini zile ni zangu sana. Basi zile nilizotoa ndio
Zangu sana.
la kama akalta wa afnaita, la kama kile ulichokila na ukakimaliza, ulichokitoa na kikapokelewa ndio chako, kuliko kile ulichokeka akiba. Kuna watu wana mifedha, kuna fedha na ziyadatul mabani tushiru ziyadatu fil maani Sarfa. Kuna watu wana mifedha, fanya hivyo iwe mingi iko ndani nini yangu, sio zako. Zako ni zile ambazo umezifanyia kazi zikakulipa. Na niwaambie wanangu, Kinachotumika ndicho chenye kubarikiwa. Ukitaka upate hela nyingi, tumia na wenzio. Nirudie mtaa huo. Ukitaka upate mapesa wewe, watu wakushangae una mahela mengi, usile peke yako. Anza kufanya mazoezi hayo leo. Ukipata mtu akikupa 1000 hapa hapa chuoni hapa, usile peke yako Sheikh Saidi, mtafute mwenzio bwana, tugawane umaskini. Fanya kazi kwa anasema mazoezi, tugawane. Mpe jero, baki na jero. Tizamaneni basi. Mbona hapo wengine wanaangalia chini akina kifufuru. Na kufundisheni mimi sinawapenda. Sikia. Yaani Yusufu una hela unazo tu peke yako, Walidi upati. Upati tena. Lakini ukipata pap 10,000 da unamkumbuka mwenzio bwana. Amini. Haya mwanangu haya. Tena tumenee mwanangu msela wangu. Unamkatia kama una watatu wanne, kadri ulikuwa muwazi, yani huyu umempa mbili, huyu mbili mbili, na wewe kabaki na mbili. Yaani ipiti kesho Mungu anakupa tena. Sasa huyu ananifaa huyu. Huyu anafaje? Lakini ukikaa ile ngungu juu upati mpaka ioze. Karibu Sheikh.
Naam, nilikuwa nauliza hapo. Sasa hivi sasa kuna shughuli za na sasa hivi kuna michango hii, labda Wakristo wanafanya shughuli za kiharusi na nini, na unajua wale wadau shughuli zao tofauti na za kwetu.
Za?
Makamati yao inapanga ratiba na mapombe huko fanya hivi, unakuja
Sio yako hayo. Wewe unachangia harusi. Unachangia harusi.
harusi.
Mbaya kwenda kununua wewe pombe ukapeleka. Umeelewa vitu vile? Na kreti yako ya pombe ya jamaa, mchango wangu huu. Lakini mwapa pesa. Wewe habari itaenda kununua nini? Je, kama inaenda kununua sukari? Je, kama inaenda kununua gauni la biharusi? Sio kazi yako. Umefahamu vizuri? Ngoma sasa wewe ndio umeenda kubeba mwenyewe konyagi. Jamani, majirani zangu najua harusi yenu lazima mselebuke. Haya, hapo ndo hatari. Lakini fedha changia tu. Umeelewa Sheikh Sadi? Ndio binadamu. Mazala Jibrilu yusini anil jarri hatta dhanantu annahu sayuwarithuhu, hadithun sahihun. Ile madamu ni fedha toa. Inaenda kununua nyama ya nguruwe, pweza, watajua wao wenyewe. Mimi nimetoa fedha iwanufaishe.
Wakikualika je, hapo serikali wanakualika kwa mchango uliotoa, wanakualika uhudhurie.
Inategemea umealikwa wapi. Umealikwa baa usende, umealikwa huko unajua kutakuwa na mapombe usende, umealikwa kanisani usende. Sawa? Utakuwa pale pale siku pale. Jamani inshallah tena naweza kupiga basi. Jamani unajua? Basi. Na wewe wewe anaelewa. Umeelewa? Si vitu tu. Mtume anasema itaku mawadhi atuhami. Itaku ndo mipango ya maisha ni sahali mepesi tu. Sawa? Tunaambiwa twende hata katika misiba yao, lakini usisende makaburini kwao. Lakini msiba uko pale nyumbani, nenda unakaa hapa. Ukataza. Lakini wanaanza kubebana sasa, wanakwenda huko makaburini, usende. Leo sisi tunakwenda mpaka makaburini, ile haitakiwi. Lakini nyumbani palipotokea msiba, hudhuria. Misa sasa zinafanya madamu ni pale nyumbani, wewe kuwepo, wala kataza. Uislamu uko hivyo. Lakini kwenye kuzikana kule makaburini usende.
Samahani hapo, unasema kwenye jeneza tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba jeneza likiwa linakwenda kaburini tusimame.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na je, Mkristo tunamsimamia?
Unamsimamia maiti yoyote ya Kiislamu, ya Kiyahudi, ya kikafiri, ya Kibudha, ikipita madamu ni maiti, simama. Idha raaitumul janaza faqumu laha, hadithun amun ala umumi. Sawa? Si ndio ilivyotokea sababu ya hadithi hiyo? Watu wakaambia Allah innaha janazata yahudia, akasema alaisat nafsa? Alaisat? Kwani sio nafsi ile? Sio unaisimamia nafsi, unautukuza ubinadamu pale. Lakad karramna bani adam. Utukuze akida yake, unatukuza ule. Lazima uelewe kuna akida kitu mbali na ubinadamu kitu. Usimdharau mtu kwa akida yake, usimpige mtu vita kwa akida yake, labda yeye aanze kukupiga vita na kukudharau. Lakini akida yake anafanya atakavyo na nini, tizama ubinadamu wake.
Ikiwa paka tunatakiwa tumweke nafasi yake, itakuwa mtu. Mambo ya akida mwachie yeye na Mungu, ni ugomvi wake yeye na Mungu, sio wako wewe na yeye. Akikuanzishia wewe vita, hicho kitu kingine. Sawa? La yanhakumullahu anil ladhina lam yukatilukum fi dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilaihim. Aya iko wazi, imeeleweka? Wewe ukimwona yoyote huyu ni mtu, mpe utu wake yoyote. Ubinadamu utangulizwe. Inna khalaqnakum min dhakarin waja'alnakum wa qabaila inna akramakum indallahi. Hii ni aya inayoelezea ile lubul Islam, kwamba Uislamu ni dini ya kuheshimiana. Hakuna kumbagua mtu kwa akida yake. Usimbague mtu, aje na akida yake, wacha swali nini sijui ya abudu vya kuabudu, potelea mbali. Lakini kwenye ubina sasa ingekuwa tunaishi vipi? Wewe unaweza kutoka hapa mpaka Morogoro katika ile GSR mko peke yako, madaroishi watupu. Changanyika naye tu. Habari ya akida mwachie mwenyewe Jalla Jalalu huko. Mmenielewa vizuri? Haya. Hadithi nyingine inasemaje? Tume ndefu hiyo au sio hiyo? Tuisome. Haya, saa 2:22. Imeeleweka eh? Wa an Abi Ishaqa Sa'd ibn Abi Waqqas, bwana mkubwa huyo eh? Inabidi msome vitabu vya siyar hivi eh? Wasome some watu hawa. Muhimu kusoma watu. Na hapa nimesema bwana mkubwa, maana habari zake nazijua. Nueni vitabu vile vya tarjama za watu, viko vingi sana. Usudul Ghaba, Siyaru Alami Sahaba, Arrijalu Haula Nabi, Arrijalu Haula Sahabi, vitabu Atabiin vile. Soma, usome mijana dume huko. Unajua ile ndio inakutilia, inakuwasha, inakuinspire, unasoma watu waliopita. Unaishi katika dini for consistency yani. Kwa sababu wewe sio wa kwanza. Unajua dhiki inayopata watu dunia sasa kwa kujiona sisi ndio wa kwanza. Inakuwaje wa kwanza? Wewe wa kwanza vipi sasa? Dunia imeanza zamani. Wewe umesoma mwaka gani? 2000 kamili. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sasa mwaka 90 ulikuwa wapi? Hapa duniani kulikuwa na watu au hakuna? Wajue hao watu. Ujeuri unakuja sasa hivi kujiona mtu wewe umekuja mwaka 70 basi 60 huko walikuwa shamba. Nani kakongopea? Ungekuta dunia yenyewe mashimo matupu hii. Watu wamekupangia kila kitu, Walidi umekuja umezaliwa unatembea. Hii inaitwa Magomeni gani? Magomeni nini maana yake? Basi kuna mijitu ile itaima Magomeni mapipa kwa maana yao ya mapipa huko. Uone kama kuna kichekesho kidogo. Uwe na adabu. Uwe na nini? Yaani kitu kidogo tunakufundisha hicho basi. Uwe na adabu vizuri kabisa. Magome, hata hujui maana Magomeni mapipa, alafu mimi mwenyeji wa wapi, mwenyeji wa wapi? Kwa hiyo nakufundisha sasa, pamoja na tunasoma vitu hivi, ukipata viji senti niulize kitabu gani ninunue cha watu, nunua, utakuwa unasoma soma mwenyewe. Unaweza kuwasoma watu nafika pasa, hii walikuwepo watu kama hawa, walikuwepo. Sasa huyu jamaa alikuwa sio kawaida eh? Mtu mmoja wa hatari sana. Haya, tunamsoma habari zake. Wa an Abi Ishaq Sa'd ibn Abi Waqqas. Abi Ishaq imepokewa hadithi kutoka kwake ambaye ni jina lake ni Sa'd ibn Abi maskini.
Asharatu mubashirin.
Kulikuwa na Saadi wawili, kuna Saadi ibn Abi Ishaq na Saadi ibn Khawla. Hao walikuwa washikaji, lakini mmoja alikuwa tajiri, mwingine stori zake ukisoma huko mbele utafurahi eh? Saadi ibn Khawla na Saadi ibn masomo, hawa walipendana sana.
Huu ndo katika wale waliobashiriwa pepo
Huyu.
maswahaba 10.
Tumeelewana eh? Wa an Abi Ishaq Sa'd ibn Waqqas Malik ibn Uhaib, sawa, ibn Abdi Manaf ibn Zuhra ibn Kilabi, uko ule wa Mtume, ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay al-Qurashi az-Zuhri radhiyallahu anhu. Umeelewa eh? Maana yake mlolongo wote sahaba alikuwa peke yake, wengine hawakuwa maswahaba eh? Ahadil asharati almashhudi lahum bil janna, mmoja kati ya 10 wenye kushuhudiwa kuingia peponi. Umeona shughuli hiyo? Min qabli mautihi shuhida lahu bil janna eh? Radhiyallahu anhum, Mungu awaridhie wote walioshuhudiwa pepo wale 10 eh? Kala, anasema ye mwenyewe, jaani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alinijia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauduni, ananitembelea, ama hajjatil wadai, mwaka wa hija ya kuaga. Mtume alihiji hija moja eh? Na ndio hiyo hiyo eh? Jaani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, alinijia mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yauduni, akinitembelea. Ukiona imekuja yauduni na yazuruni, tofauti yake, yauduni amenitembelea wakati na umwa, yazuruni ziara kawaida. Lugha yetu ya Kiarabu lugha tajiri sana, sawa. Kuna ziara na iada. Iada ni matembezi, kumtembelea mgonjwa kama hivi mimi kutoka asubuhi kumtembelea BK, iadatul maridh, sawa. Basi yaudu ni ananitembelea ama hajjatil wadai, min waja'in, kutokana na maradhi, ishtadda bi, yaliyonizidia siku ile. Min waja'in, kutokana na maradhi, ishtadda bi, yaliyonizidia, alikuwa anaumwa sana, sawa. Fakultu, nikamwambia, ya Rasulallah, ewe mjumbe wa Mungu, inni, hakika mimi, kad balagha bi min alwaja'i, yamefikia kwangu katika maradhi, matara, kiasi unachokiona. Nani naumwa hivi mimi, unaniona hivi ninavyoumwa eh? Wa ana dhu mali, na mimi ni mwenye mali, alikuwa tajiri eh? Wala yarithuni, na wala hatonirithi mimi, illa ibnatun li, isipokuwa binti yangu tu. Na mali nyingi na karibu nitakufa naona kwa ugonjwa huu, na hakuna kwa utaratibu wa mirathi mwenye haki ya kunirithi mimi isipokuwa binti yangu mmoja tu. Huyo alipata watoto wengi sana, karibu 10 na kitu, kisha wakafa wote, akabakishiwa binti mmoja tu. Lakini pia walikufa ndugu zake wote. Umesikia mwanamume huyu, ikawa hana wa kumrithi, si kiumeni wala kikeni, na wala hana kumrithi katika watoto ila binti yake mmoja huyo. Alafu unasema una mitihani. Mitihani gani ya mza wewe? Mimi nina mitihani, mitihani uko na watu kibao. Huyu yuko peke yake na binti yake tu, na anaumwa sasa na ana mihela eh? Anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, afa atasaddaqu bi thuluthai mali, je, nitoe sadaka thuluthi mbili za mali yangu niache thuluthi moja tu arithi binti yangu? Yani mali yangu niigawe mafungu mangapi? Matatu. Mawili yote nitoe sadaka, moja tu nimwachie binti yangu. Sawa? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la, hapana, usifanye hivyo. Qultu, nikamwambia tena, fashaturu, basi nusu niigawe mafungu mawili, fungu moja nimwachie, fungu moja nilitoe sadaka. Sawa? Fashaturu ya Rasulullah, basi nusu ewe mjumbe wa Mungu. Faqala, akasema Mtume, la, hapana. Qultu, nikamwambia tena Mtume, fathuluthu ya Rasulullah, basi thuluthi moja, thuluthi mbili nimwachie yeye, moja nifanyaje? Nitoe sadaka. Qala, akasema Mtume, athuluthu, haya toa thuluthi moja umwachie thuluthi mbili. Lakini akasema wathuluthu kathiru, lakini hata hiyo thuluthi yenyewe nyingi pia ya kutoa sadaka pia ni nyingi. Au kabirun, au alisema kubwa hapa, bihadfi au awa bighairi maini.
Au la fabitibari isnataini أو بغير
Bihadfi au awa. Rudia nyuma kidogo ndo unasoma vizuri beti bwana. Hamza namna gani bwana? Ndo nitakujua wewe umehifadhi. Unadokoa juu kama mchuzi, unaturudi nyuma kama unapiga penati, ndo unaonekana wewe bingwa.
فإن يكن قد خف ضبطا فالحسن
Falhasan bidhatihi likathrati turki talan tashihuhu wa jumia taradduda fi nakhilin wa dha idha tafarrada.
wa jumi'a taradduda au la fabitibari
Lisnadaini bihadhi au awa bighairi main. Mungu akubariki.
Amin ya Rabbi.
Lakini kifufuru hataki. Narudia tena, ukihifadhi beti hizo ndo umehifadhi Nukhbatul Fikri ya Ibn Hajar. Fanya fanya hivyo, usije kaenda kuongopewa huko huko, hakuna ilmu. Mnaongopeana huko kwamba huko hakuna chochote, ilmu iko huko. Ndo hii mazingatio hayo hayo ndo Kuwaiti, Saudia, Yemeni, wapi, Bahraini, Misri, kwetu Kisiju, mpaka hapa Tadhamuni. Maelezo ndo hayo hayo. Kule tu mnafundishwa na mtu kavaa kilemba cheupe, kapiga agali, alafu huku ana mimi nakunywa maji, anakunywa tende. Ndio tofauti yake. Na kule unapanda ndege, hapa unakuja kwa miguu na bodaboda. Lakini maelezo ndio. Acha ushamba wewe. Ushamba hapa. Kwamba unauliza kasoma wapi yule? Mwambie kasoma chini ya mti. Sawa eh? Mimi nasema sema hivi na maudhi kidogo, lakini hoja za kunishinda hawana. Maelezo jamani, wallahi ndo hayo hayo tuliosema hapa. Umeona mimi nimeikuta, nimeclick, imetokea hiyo eh? Au unasemaje Sheikh Saad? Ndio mpaka nikangojea haya Saudia. Saudia mimi nenda kuhiji tu. Sababu kwetu Alkaba hakuna. Kule nitaifuata. Kenda kule labbaik Allahumma. Kwa sababu huku sana labbaik Allahumma si uchale huko. Lakini mambo haya huku imekuja ndo haya haya tu. Mtanisame. Umezidi bwana kutoa na hatufai. Ndio hii hapo Mtume hapa alisema moja, hakusema yote mawili. Alisema fathuluthu kathiru au fathuluthu, hakusema yote. Lakini shakku minarrawi ndo ana wasiwasi. Je, ima alisema kabiru au alisema hii ni shakku mina bihadhi au awa bighairi maini. Sawa? Ndo hayo hayo maelezo, narudia tena. Athuluthu, akamwambia toa thuluthi, akasema wathuluthu kathiru, thuluthu ni nyingi, au kabiru. Umeelewa? Hakusema yote mawili, mmoja. Sasa yule mpokezi wa hadithi ndo alisema ima alisema fathuluthu kathiru au alisema fathuluthu kabiru.
Kabiru.
Akasema innaka, sikiza maneno ya Mtume, hakika wewe antadhara, hapo an wa ma ba'dahu fi ta'wili masdar, ndio nini? Khabaru inna. Basi atamaka ndio hivyo hivyo. Naona raha mkiwa mnajua jua hivi, lakini mnataka mnitunze, hata mnawatia ujanja huko mbele, ila mkaendelee kuwa na nini? Na adabu, msijikwaze. Sawa? Innaka, hakika wewe, antadhara warathataka, kuwaacha, umeona warithi wako, aghniaa, wanajiweza, khairun, ni bora, min antadharahum, kuliko kuwaacha wao, alatan, masikini, yatakafafuna nasa, wanawaombaomba watu. Umeona Mtume na Uislamu wake anamwambia innaka, hakika wewe Saadi antadhara warathataka aghniaa, kuwaacha warithi wako matajiri, watoto wako kuwaacha khairun la, ni bora kwako, min antadharahum, kuliko kuwaacha wao alatan, masikini. Yani Mtume anatufundisha Uislamu unavyotaka, anataka tuwaache watoto wetu wana uwezo.
Jiwezi
Anasema umekufa ukawaacha watoto wana uwezo.
Ni bora kuliko kuwaacha watoto wako masikini, yatakafafuna nasa, wanawaombaomba watu. Unatoa mihela yote ya nini? Mungu akupa mihela, oh, na mtoto mmoja tu, mimi nitatoa sadaka, mwachie yote mihela yake. Kuwaacha na mafedha huyu ni bora kuliko kumwacha yeye hana kitu anaombaomba watu. Nendeni hapa baada ya kusoma mkawatafutie watoto wenu fedha, muache nazo. Muhimu muwasomeshe tu na muambie matumizi mazuri ya nini? Fedha. Kuna rafiki yangu mmoja anasema kila siku, mimi naambia watoto wangu hivi vyote vyangu mimi na nende mkatafute vyenu. La haula wala quwwata. Kweli vyako, lakini Uislamu unakwambia hapo. Sawa? Sikiliza mambo mbele huko. Wa innaka, na hakika wewe, lan tunfika nafaqatan, hutoi chakula tabtaghi biha wajha Allahi, unakusudia kwa chakula hicho dhati ya Mungu, illa ujirta alaiha, isipokuwa utalipwa. Hata mpaka ma kile ambacho tajalu fi mraatika, unakiweka katika kinywa cha mkeo. Maki mpaka kile chakula unachomlisha mkeo kile pia unapata thawabu. Maanake unachowalisha watoto wako pia, unachowalisha wanafunzi pia, unachompa huyu Huseni pia, huyo ndo Mungu. Sawa? Qala, akasema, qultu, nikamwambia ya Rasulallah. Akageuza mada sasa, maana kule kashindwa. Akamwambia basi ewe mjumbe wa Mungu, ukhallafu baada ashabi, nitaachwa hapa Maka baada ya sahaba zangu wenzangu wote kuhamia Madina. Maana ulikuwa kipindi cha hijra. Mimi naumwa na ishakuja habari ya watu kuhamia wapi? Madina. Mimi sitoweza, watu wataondoka wataniacha hapa, na mimi nataka thawabu za nini? Za hijra. Ukhalafu baada ashabi, nitaachwa baada ya sahaba zangu hapa. Qala, akasema Mtume, innaka lan tukhallafa, hakika wewe hutoachwa, utaumwa, lakini baadaye utapata kupona na utaweza kufanyaje? Kuhamia Madina. Tumeelewana? Na akambashiria Mtume, anaonyesha miujiza yake sasa. Alafu watu wanasema Mtume alikuwa hajui mambo ya ghaibu. Sikiza anavyosema. Anamwambia fata'amala, kwa sababu utakuja kufanya amalan, matendo ambayo tabtaghi bihi wajha Allahi, unakusudia kwa matendo hayo dhati ya Mungu, illa zdatta bihi darajatan, isipokuwa utazidishiwa daraja, wa rif'a, na utukufu. Umeelewa? Walaallaka, na uenda wewe, antukhallafa, utabakishwa hapa Maka, hata yantafia bika aqwamun, mpaka wanufaike kwa wewe baadhi ya watu wengi, wayudharra bika akharuna, na wafedheheke kwa ajili yako wewe wengine. Manake wewe utabaki hapa, utakuja kuhama baadaye, lakini hutoondoka hapa isipokuwa makundi kwa makundi yanufaike kwa ajili ya mkono, na makundi kwa makundi yatakuja kufedheheka kwa ajili ya kazi zako. Kumbe wanajifanya Waislamu, kumbe ni wanafiki. Tumeelewana? Na ndivyo ilivyokuwa. Aliwahi kuhama lakini baadaye sana, lakini kabla ya kuhama alipiga kazi sana ya Uislamu kama stori yake inavyosema, na akapeleka majeshi ya Waislamu kule Iraki. Ndio mtu wa kwanza kupeleka majeshi Iraki, Irani huko, chuma hichi Saad ibn Abi Waqas alipeleka jeshi huko. Wenzake wako wapi? Madina. Yeye kabaki, na wakajulikana watu wengi, kumbe walikuwa wanajifanya Waislamu, kumbe ni wanafiki. Mtume aliyasema hayo kabla, mwenyewe alikuwa anajua nitakufa. Ambe hapana, utaumwa lakini utapona, na sisi tutaondoka, ila tutakuacha hapa kwa kazi maalumu. Utafanya kazi endelevu hapa, utapiga kazi, Waislamu watasilimu, na watoto hapa Uislamu utaupeleka Iraki, utaupeleka Irani. Unasikia sana mtu wewe, na kuna watu wengine hapa walikuwa wanajidaidai, sisi tutawajua kupitia wewe. Kisha utakuja Madina, utakuja kufia huko. Inaeleweka hiyo habari? Nenda kasome habari zake mtu.
Na huyu shehe alikuwa ni mjomba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Upande wa mamani huko.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Mwanamume huyo. Sawa?
Mm.
Kisha akasema Allahumma, e Mwenyezi Mungu wa haki, amdhi li ashabi hijratahum, wapitishie sahaba zangu hijra zao. Maana ilikuwa kuhama ni kitu kigumu sana. Mtu hawezi kuhama mpaka awe na hela.
Mm.
Sawa? Sasa na wengi walikuwa maskini tu. Upo? Akaambia Mwenyezi Mungu nakuomba, Allahumma, e Mwenyezi Mungu wa haki, Allahumma munada hudhifa minhu
Ya nida.
Walmimu iwadun an lya'i.
wa hudhifa anhu miman mushaddada. Unasema hivyo kiufupi tu. Msalim Mtume Muhammad. Allahumma munada, E Mwenyezi Mungu wa haki, amdhi li ashabi, wapitishie sahaba zangu hijratahum, hijra zao ni ngumu, wafanyie njia wapate pesa wahame hawa. Wala taruddahum ala aqabihim, na wala usiwarudishe katika shingo zao, maana usiwarudishe tena katika ukafiri wao. Lakini albaisu Saad ibn Khawla, lakini namsikitikia mwenye kushindwa huyu Saad ibn Khawla, rafiki yake yule. Yeye alikuwa maskini sana. Anasema maskini, da, huyu ataweza kuhama huyu? Namsikitikia maskini. Sawa. Saad ibn Khawla yeye hakuwahi kuhama, lakini aliandikwa katika waliohama kwa sababu ya nini?
Nia.
Nia, innamal a'malu ndo.
Binniyat.
Lakini albaisu, lakini namsikitikia mwenye kushindwa Saad ibn Khawla. Yartha lahu, alikuwa anamsikitikia Rasulullahi an mata bimaka, kwa kufa kwake wapi? Maka. Muttafaqun alayhi. Na kweli alifia pale Maka. Hadithi inaeleweka? Hadithi ya mwisho, wa Nabi Hurairah Abdurrahman ibn Sakhri radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum, Mungu atizami miili yenu, wala ila suwarikum, wala atizami maumbile yenu, walakin yanzuru ila qulubikum, lakini anaangalia nyoyo na roho zenu. Sawa. Allahu wa rasuluhu alam bisawab. Nendeni mkatengeneze nia zenu. Umeona wakina Saad ibn Khawla hawakuhama, lakini kwa sababu ya nia nzuri wakaandikiwa minal muhajirin. Sawa?
Mm.
Yaani hadithi yote na urefu wake, mahalu shahidi ni uko mwisho kwa Saad ibn Khawla. Sawa sawa?
Mm.
Lakini hata hicho kipengele cha katikati ipo cha kukusudia kutoa sadaka pia hapo unapo nia nzuri. Sawa sawa?
Ndio.
Haya.